Ya mambo yako ya kifamilia kuingilia kati, lakini wamekuja na comeback ambayo ni kubwa sana. Kwako wewe ni ulitumia muda gani baada ya mambo yako haya ya kifamilia alafu ukaja na ngoma kubwa kama hii?
Mambo ya kifamilia yangu nifanya nikae kimya. Nilikaa kimya kwa sababu hukuwa muda sahihi wa kutoa ngoma. Yeah.
Hii ngoma kuna kitu gani ambacho kilifanya mpaka umetoa ngoma kama hii?
Akili yangu.
Wazo lilitoka wapi labda?
Wazo lilitokana, kuna dada yangu mmoja hivi alikuwa na mimba afu alikuwa na hizo tabia. Kwa hiyo yeah.
Kwa hiyo imekuwa dedication kwa dadako.
Hii nyimbo ni kwa ajili ya, yani kuna dada yangu alikuwa na tabia hiyo. Yeah.
Tumeona mastaa kibao wakiwa wanaiposti sehemu tofauti tofauti. Wewe umejisikiaje kufanya kitu kama hicho?
Nimefurahi, nyimbo ni kubwa, ina deserve kupostiwa kwa kiasi hicho ambacho umeona.
Pia kuna msanii ambaye alitambulishwa juzi kati na Abdul ambaye alikuwa ni Singeli, ameswitch ameenda kuimba Bongo Flava. Unafikiri labda ameona muziki wa Singeli ni mgumu zaidi tuacheke na Dulla Makabila?
Sijaelewa.
Nasema kwamba Voice ambaye alikuwa anaimba Singeli, sasa hivi ameswitch anaimba Bongo Flava. Anahisi kwamba muziki wa Singeli ni mgumu zaidi, kuna wanamuziki wake ambao wanafanya vizuri kwenye upande huo, maana mpaka akaswitch kwenda kwenye upande mwingine wa Bongo Flava.
Mimi siwezi kuongelea hivyo vitu. Yaani tungeongelea tu vitu vingine ambavyo nahisi vinanihusu zaidi. Mamlaka huyu?
Hamna, unaongea wewe bado.
Vipi?
Bo.
Swali.
Kama kawa. Kwanza hongera kwanza ngoma yako imekuwa on trend namba 2.
Kama kawaida. Nashukuru tupo namba 2 Singeli.
Namba 2, yes.
Kitu kikubwa sana.
Wewe umekuwa ni unafanya creativity kubwa sana kwenye kuna kipi hasa ambacho unatumia muda gani kufanya kitu kama hicho kikubwa?
Yeah. Kitu yani siwezi kuelezea sana lakini ni kawaida sana. Yaani ninachokifanya kwangu ni kitu kidogo sana. Yeah.
Okay. Tumeona kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni. Wewe ni kati ya wasanii ambao icon mkubwa sana hapa.
Mwana mwana.